Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Amos Makalla amewataka mabalozi wa Chama cha Mapinduzi kuzipuuza taarifa zinazosambaa katika mitandao kuhusu uwekezaji wa mkataba wa bandari kati ya serikali ya Tanzania na Dubai, kwani watu wengi wamekuwa wakitoa taarifa za upotoshaji ambazo hazina ukweli. Makalla ameyasema hayo leo Julai 25, 2023 katika mkutano maalum wa mabalozi wa CCM wilaya Nyamagana jijini Mwanza, na kuongeza kuwa mabalozi ndiyo nguzo muhimu, hivyo nafasi yao ndani ya chama ni muhimu pia. Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Nyamagana Stanislaus Mabula amesema lengo kuu la kuwakutanisha mabalozi hao ni kurahisisha usambazaji wa taarifa kwa wananchi, kwani mabalozi ndio watu wenye uwanja mpana katika chama, hivyo usambaaji wa taarifa za chama na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya serikali utawafikia wananchi kwa haraka kupitia mabalozi hao.
Kwanza, swala la bandari lichukulieni ni swala la chama na serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi. Ni kwa maslahi ya Watanzania. Vyama hivi vinatofautiana. Kipo chama chenye dhamana ya uongozi na wajibu kwa Watanzania, ni Chama cha Mapinduzi. Tuna mkataba na wananchi. Mkataba huu ni ahadi ya kutekeleza ilani ya uchaguzi. Moja, Mheshimiwa Rais kama kiongozi wa serikali na mwenyekiti wa chama, tunataka kuboresha bandari yetu. Sisi Mungu katujalia, tuko katika eneo zuri la kibiashara. Mapato yatakayopatikana kutokana na bandari yatakuwa ni mengi, ili Mheshimiwa Rais na serikali yake wapate nguvu za kuongeza miradi mingi kama aliyosema mbunge hapa wa Nyamagana, apeleke katika elimu, apeleke katika maji, apeleke katika barabara. Ni baada ya kuboresha bandari. Kwa hiyo ni maamuzi yenye maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nikiangalia mitandao naona ni imejaa upotoshaji, uongo, hila, yani uongo mwingi, wanapotosha, lakini ukweli unajulikana. Na kwa hili tumpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa msimamo wake. Hajayumba, ametulia, anachapa kazi, tumuunge mkono. Hili jambo sio la rais peke yake, ni la serikali na Chama cha Mapinduzi. Kwamba sisi viongozi tunaeleaelea, nyie ndio wenye chama. Mkiamua CCM iendelee kuwa madarakani, ni nyinyi. Mkiamua kusimama na chama chenu na serikali yenu, ni nyinyi.
Kwa nini mabalozi na sio watu wengine? Chama cha Mapinduzi kinajengwa na mfumo ambao kimejitengenezea kwa muda mrefu, na mfumo wake unaanzia kwenye ngazi ya mashina, na unapotaja ngazi ya mashina unamtaja balozi moja kwa moja. Sasa watu wengine wanaweza wakajiuliza kwa nini balozi na sio mpiga kura wa maoni ambaye anakuchagua? Lakini utakumbuka balozi ndio msingi wa chama ambacho kimetupa ilani ya kuitekeleza, na sisi tunatambua kwamba kila mmoja anayo sababu ya kuelewesha mambo kwa ujumla. Nimesema hapo nyuma kwamba tunaweza kuwa wa kwanza kuwaita mabalozi leo, na tumewaita mabalozi kwa sababu tunafanya mikutano mingi ya hadhara, tunafanya mikutano mingi ya kuongea na wananchi, tunafanya mikutano mingi ya kuongea na wana CCM. Watakuwa mabalozi wazuri kama jina lao linavyosema kule kwenye ngazi za mashina mpaka ngazi ya kata. Na ndio maana unaweza kutazama kwa mara ya kwanza leo taarifa yangu nilisema kwa ufupi sana, walau nichague baadhi ya maeneo machache ambayo yamekuwa na changamoto kwao, tuyawasilishe kwa njia ya makala ambayo kila mmoja anaweza kushuhudia. Yaani leo mtu aliyeko kata ya Luchelele anaweza anatoka hapa anafahamu mambo yanayoendelea kata ya Igoma, na mtu aliyeko kata ya Igoma anatoka hapa anafahamu kinachoendelea na kazi kubwa inayofanywa na rais na mbunge na madiwani kule kwenye kata yetu ya Mandu. Sasa huo ndio msingi wake. Balozi akielewa, tunaamini watu wengi zaidi ndani ya chama na kwenye serikali ambako wanahudumia wataelewa zaidi mafanikio na utekelezaji wa ilani ulivyopiga hatua kwa mafanikio makubwa ndani ya miaka miwili iliyopita. Lawama yangu ni moja tu. Kwa mfano, sasa hivi tuna maji ya mgao.
Lakini kuna maeneo unaenda kuna watu hawajapata maji mwezi mzima, na kuna maeneo mengine unaenda kuna watu hawajapata maji wiki tatu, na kuna maeneo mengine utasikia jana alikuja kiongozi, alipokuwa anakuja kiongozi mkubwa hapa maji yametoka siku tatu mfululizo. Tafsiri yake ni nini? Mimi kama mwakilishi wa wananchi, kwamba kumbe pamoja na uhaba wa maji tulionao, hili jambo linawezekana, isipokuwa kuna watu wachache wanafanya uhuni katika kutimiza wajibu wao. Huo ndio ulikuwa msingi wangu hasa wa kutupa hizo lawama. Lakini changamoto ya ukosefu wa maji ni swala genuine, ni swala ambalo limekuwepo muda mrefu. Tumepigana kupata mradi wa maji na sasa tunaelekea kuzuri, na lengo la kuwaonyesha wananchi, wengine wanasikia tu tunakamilisha ujenzi wa maji, lakini makala hii itasaidia kuwaonyesha kwa macho kuona, aha, hapa tulipo tukiambiwa bado miezi miwili mbele tutakuwa na uhakika wa maji safi na salama. Utekelezaji wa miradi yote mpaka sasa kwa ujumla wake ni zaidi ya 85%. Na hii inazungumza, ukiona kwa mfano tunazungumzia ujenzi wa mradi wa maji, tunazungumzia ujenzi wa soko kuu, tunazungumzia uanzaji wa ujenzi wa miradi ya barabara tulizonazo na tunazozitegemea. Kwa sababu mfano nasema 85, unaweza kuona barabara ambayo tumeipigania kwa muda mrefu ya kutoka Buhongwa kwenda Igoma kupitia Kishiri. Process peke yake za kufanikiwa kwanza kupata mradi ni jambo moja ambalo limetuchukua zaidi ya miaka 7. Ni sambamba na ujenzi wa barabara ya Mkuyuni ambao sofa ilikuwa shida kupata maji, ilikuwa shida kupata fedha, lakini leo tumekubaliana na tuko hatua za mwisho. Wakati wowote kazi inatangazwa, angalau kwenye kilomita 10 tuanze na kilomita 9. Kwangu hilo peke yake ni mafanikio makubwa sana ambayo naona yanakwenda kutatua changamoto kubwa tulizonazo.